Mtazamaji wa CMB Bright TV, karibu kwenye mwendelezo sehemu ya 14 juu ya safari ndefu ya maisha ya kijana YAMUNGU kutoka mkoani Kigoma mpaka kuja Dar es Salaam. Kwenye sehemu ya 13 YAMUNGU anaeleza changamoto sasa zinaanza kuibuka kwenye safari yake ya kimuziki. Ameweza vikwazo sasa vinaanza kujitokeza. Karibu kwenye sehemu ya 14 mwendelezo wa simulizi maisha ya Mungu. YAMUNGU uliendelea sasa kupata changamoto za kimuziki pale, ni kutokana na wale watu ambao mlikuwa mnafanya nao kazi. Hatimaye ilikuwaje sasa? Hebu tuendeleze kutueleza.
Kwangu mimi unajua ilikuwa ni ngumu. Unajua swala kwanza mziki kwa mtu yote mara nyingi inakuwa ni ngumu. Yani kwanza moja, yani mtu anajua kabisa kwamba unaingia kwenye vitu ambavyo ni vya kipuuzi, alafu kila mmoja anaamini kwamba ukishaanza kuingia kwenye miziki basi ina maana kuna vitu vingine huwezi ukaja ukavifanya. Na lingine ni swala ambalo wanapelekea kabisa kwamba ni uhuni. Kwa hakuna aliyeweza kunikubalia kwa wakati ule. Lakini bahati nzuri nikajikuta kakaangu akaniita pembeni akaniambia, nilishawahi kukwambia kitu chochote unachojisikia kufanya usimwangalie mtu anafanya nini. Sina hela ya kukusupport hicho kitu unachokifanya, lakini akanitolea mfano. Mimi kwani naweza kuimba? Nikamwambia hapana. Kwa nini siwezi kuimba? Nikamwambia sijui. Akaniambia mimi sina kipaji, ningekuwa na kipaji ningeimba. Kwa hiyo nitakuwa ujijue kabisa kwa nini una kipaji. Hicho ni Mungu kakupa, kwa hiyo inabidi ufanyie kazi. Kwa hiyo kama unaimba usiangalie nani humu ndani anakuambia nini. Mimi nasikia hivyo najisikia kuumia, lakini wewe pambana kwamba kuna siku itakuwa 1 2 3. Kwa yule ndo akaendelea kunipa hope sasa. Huku naendelea na gereji, huku naendelea pia kupambana kufanya nyimbo kimya kimya. Nilikuwa simshirikishi tena mtu baada ya kuona ile hali. Nilikuwa na rekodi kimya kimya, nakaa nasikiliza mwenyewe. Basi muda huo hata sijajua mambo ya nyimbo zinapelekwa wapi. Yaani sielewi mimi akili yangu kipindi kile ilikuwa inanituma kwamba labda nikisharekodi wimbo kwamba labda ndo nimetoka, ndo ilikuwa akili zangu kipindi hicho kwamba hujui kwamba inakuwaje mpaka unafanikiwa.
Mpaka unafanikiwa.
Kwa hiyo nikaendelea kufanya vile, nikafanya nyimbo ya pili, nikafanya wimbo wa tatu, nikafanya mpaka wimbo wa nne pia. Lakini bado kwa kuna zile changamoto kwamba hujui wimbo unaupeleka wapi, hujui wimbo utakaa YouTube, hujui wimbo utapelekwa wapi au cha nini. Kwa hiyo nakumbuka nikaendelea hivyo kusurvive, na bahati nzuri wakati katika zile hali za kufuatafuata spare Kariakoo, yes, kuna sister nikaa nimekutana naye, alikuwa ni Mchaga, akaa amenidadisi dadisi, unafanyia kazi wapi? Nikamwambia ni 1 2 3. Akaniambia basi nitakuja kutembelea huko gereji kwenu. Nikamwambia sawa. Kwa kuna siku akaja, alivyokuja pale gereji kaulizia ulizia watu kabla hata kuniona mimi, kwa akapatapata tu zile sifa zangu za pale, ila akaniita pembeni sasa akaniambia nataka nianzishe gereji huku Tegeta, unaweza ukaa pale kama fundi wangu nisaidie, yes, kufanya kazi, mimi nitatafuta mtu wa dukani. Nikamwambia sawa, inawezekana. Kwa ndani ya muda huo huo yeye akaa kumbe amesha create baadhi ya vitu vingine, akaniambia basi njoo tukae tucalculate kwamba tunahitaji vitu gani na vitu gani, kwa sababu nilikuwa na experience na ile kazi kwamba ninajua kila kitu bei yake, kila kitu kinaitwaje. Kwa hiyo tukaandika pale, yeye akaniambia mimi kesho asubuhi nitakupigia simu. Kwa kesho yake asubuhi saa 4 akanipigia simu kweli, tukaenda Kariakoo.
Kufanya shopping.
Tumefanya shopping, tumeleta mzigo mpaka kwake. Akaniambia twende Tegeta tukatafute frame. Unajua kama surprise tu mtu anakuambia kitu kama hicho wewe. Nikasema basi, muda mwingine nakuwa nasema Mungu ananiona yani hivyo na makusudi yake.
Ana makusudi yake.
Kwa mama akafungua duka kubwa sana pale Tegeta, lakini hakuweza kupata mtu wa kusimamia kwa wakati ule. Akaniambia basi wewe utakaa hapa, utasimamia pia, utakuwa kama fundi, ila nataka utafute hata mafundi wawili wenzako. Kwa hiyo nikatafuta dogo mmoja pia alikuwa anajifunza, alikuwa anaitwa Esau. Nikamuita pale, akakaa pale kama fundi, ni mtoto wa mjomba wangu. Nikamuita mtu mwingine tena akakaa pale. Kwa hiyo tukaendelea na shughuli za pale gereji. Huwezi kuamini yule mama sister yule alikuja pale kama mara tatu tu, lakini hakurudia tena kuja pale. Yes, yani kwa tunawasiliana naye, namtumia pesa, nafanya hiki.
Na alikuwa akiishi wapi?
Yeye alikuwa anaishi Mbezi. Yes, duka lilikuwa liko hapo Tegeta. Lakini atokea kuniamini kwa kiasi kikubwa, kwa sababu zile trip alizokuwa anakuja, ina maana mimi pesa nilikuwa napata kwenye ufundi, nilikuwa nanunua spare naingiza ndani, ndio nilichokuwa nakifanya, kwa sababu ni kupata 150,000 kwa kipindi kile nilipokuwa garage mimi ilikuwa ni jambo ambao hata kuanzia asubuhi mpaka saa 8 ilikuwa ni kitu rahisi kwangu mimi. Yes, kwa hiyo nilikuwa naingiza mzigo dukani.
Kila siku maximum ya 100,000.
Yes, akawa anashangaa sasa, kulikuwa akazidi kuniamini zaidi. Kwa mwisho wa siku ile duka likaendelea kukua na nikawa ni maarufu. Yaani ukiangalia, ukiuliza hata sasa hivi mwambao wote kuanzia Tegeta kwenda mpaka Afrikana, Nilikuwa nimeteka soko kidogo la bodaboda. Walikuwa wote wanajua kabisa kwamba kwa Yamungu ndo the best, kwamba ukienda pale pikipiki inarudi iko kwenye Ubora wake.
ubora wake.
Kwa hiyo nikaa nimefanikiwa mpaka kununua pikipiki yangu kwa muda huo ya kutembelea. Kanunua pikipiki, kaa nayo natembea, lakini muda huo sasa zikaja changamoto za kaka yangu aliyekuwa anasoma akawa amefaulu kuingia chuo, alikuwa anaenda kusomea diploma. Nikaa sina namna, ikabidi ile pikipiki tukakubaliana na familia, mimi niiuze ile pikipiki nibaki na hela kidogo. Tukauza pikipiki ile hela ya kuchangia ada.
Kwa lengo la kuchangia ada.
Kwa hiyo nikaona so case, kutokana nilikuwa najua kabisa anytime naingiza hela. Kauza pikipiki nikabakia na hela kidogo, nikamsupport akaenda shuleni. Kwa hiyo baada ya hapo tena tumeendelea, nikaja tena nikabahatika nikanunua pikipiki nyingine kwa mara nyingine. Kwa ile pikipiki kaa tu ni kufanya fanya tu mishe zangu ndogo ndogo, pikipiki ipo tu. Unaona? Imeenda vile, kwa changamoto zikaa nyingi tena, zikaanza vile vikwazo, wanampelekea taarifa udogo unamweka pale yuko busy na muziki sijui nini, yani zile taarifa zikawa nyingi.
Maneno yanapelekwa kwa bosi.
Unaona Kwani Yamungu anaimba? Anaimba. Kwa yani maneno yalikuwa yanatoka kwa wale watu nilikuwa naishi nao nyumbani, ndio wanampelekea sasa maneno. Sasa washamjua.
Yeah.
Yes, yule dogo nilimkabidhi pale atakuja atakuharibia biashara, ameingia kwenye mambo ya muziki, hana akili sijui na nini, bora ungeweka mtu mwingine ambaye hata umjui sijui kakwenda akarudi. Akaja akaniambia, Yamungu kwani unaimba muziki? Nikamwambia hapana. Akaniambia mbona ndugu zako ndo wananiambia kwamba unaimba, usinifiche wewe, niambie ukweli kama unaimba. Nikamwambia nina kipaji cha kuimba lakini sijawahi kufikiria kwamba nimeingia deep kwenye muziki. Akaniambia niambie ukweli bwana. Ile swala tukalizungumzia tu kiutani utani likaa limeisha vile. Lakini mwisho wa siku yule dada akawa ameniambia kwamba bwana, mimi nataka nifanyeje? Nataka tu tukubaliane, mimi kama kuna hela ambayo mimi ipo, mimi unipe, kama kutakuwa imebakia kidogo utakuja tukubaliane unipe baadaye. Mimi nataka hapa nifanyeje? Nikuachie. Yaani kama utaamua kabisa kwamba tukubaliane mimi ubakie unanipa shilingi ngapi, sintokuja hapa dukani tena. Kwa hiyo tukaenda wakati niko nakaribia kukamilisha hiyo idadi, unajua nilimwamini pia sana yule mtoto wa mjomba pale. Baada ya kuona kwamba muziki tena umenikipu kuwa busy, nikana naona kabisa kwamba nisipoenda studio sijisikii vizuri. Muziki ukaendelea kuniingia kwenye damu. Kwa wakati niko pale, kumbe mimi niko busy na mambo mengine, yule dogo alikuwa anauza vitu alafu maboksi yanabaki kwenye shelf, ndicho alichokuwa anakifanya. Kwa hata nikitoka mimi nikirudi nikifika pale nakuta duka tu liko vizuri, naona hamna shida. Mimi napitiliza naondoka nyumbani narudi. Kukitokea kazi mimi naenda pale nakuwa niko busy. Kwa hiyo nikazidi kumwamini kwamba bwana shikilia hapa. Kwa hiyo nilivyoendelea kuwa busy, mwisho wa siku yule dada kumbe akaendelea kutiwa maneno mengi. Akaniambia bwana pale dukani hakuna kitu, ni mashelf. Dada alivyokuja akanipigia simu, kashafika pale ofisini. Akaniambia njoo. Akaniambia bwana Yamungu, mimi nataka tufanye tupige stock hapa ndani. Huwezi kuamini bro, mimi nakuja kweli kuangalia, ukiminya maboksi hayana kitu basi. Duka la spare linapokuwa linajaa from nowhere, mtu unaangalia vitu havipo. Ikani affect sana. Akaniambia kwa mimi nimlaumu nani, mbona nilikuamini wewe? Nikamwambia sister, mpaka hapa hakuna wa kumlaumu. Mimi hapa ninapoishi naishi na huyu hapa dogo. Kwa hiyo ukiniambia kwamba utamlaumu nani, nilaumu mimi uliyenikabidhi hapa, mimi ndo mwenye makosa. Kule dada akataka kwamba alipe pesa zake tulizokuwa tumekubaliana alipe, mwisho siku ibakie hivyo. Kwa katika sintofahamu ikaenda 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 ikaenda, mwisho siku yule mtu ambaye tulikuwa tunaishi naye kama mkubwa pale nyumbani, yes, akamepata effect, aka ameuliwa na watu pia, akawa amemuua. Kwa tukaomboleza msiba, tumemaliza. Baada ya kumaliza, nakumbuka huyo dada ambaye nilikwambia kwamba ndo tulikuwa tunaishi kwake, naye alikuwa amesafiri, alikuwa amekuja pale. Kwa hiyo tukajitambulisha kama familia kwa sababu ni muda mrefu. Yeye akawa amerudi London. Alivyorudi London huko, tukawa tunaendelea tu kujua kwamba yuko huko. Mimi nilikuwa sina mawasiliano naye. Ikaenda hivyo ikaenda, kumbe alikuwa ananifuatilia sana. Aishajua kabisa kwamba kwenye hii familia kuna mtu ana kipaji na ni mtu ambaye anapenda kusupport. Kwa akaendelea kunifuatilia kwenye Facebook yangu, akafuatilia, ndo siku akanicheki Messenger. Mambo poa, mimi naitwa fulani bin fulani, unaona. Chukua namba yangu ni cheki WhatsApp. Ndo kwa mara ya kwanza hiyo siku akanambia, nikikutafutia mtu wa kukusupport upo tayari kufanya muziki? Muda huu bado nafanya, sijielewi chochote.
Uelewi muziki unaendaje?
Sielewi chochote. Kwa hiyo sister akanitafuta kupitia Messenger, akanitumia namba yake ya WhatsApp, akaniambia nimcheki WhatsApp. Kwa usiku nilivyorudi nyumbani mimi nikaa nimemcheki. Nilivyomcheki akaniambia sawa.
Tuishie hapo.
Mtazamaji wa CMB Bright TV, bado tunaendelea na safari ya maisha ya kijana Yamungu. Yamungu alifanikiwa kukutana na sister na akaweza kumpa namba ya simu ili waweze kuwasiliana. Je, unafikiri ni kitu gani ambacho kiliendelea baada ya kupeana mawasiliano? Hii ni CMB Bright TV na hii ilikuwa ni sehemu ya 14. Twende kwenye mwendelezo sehemu ya 15, usikose.
Ofa, ofa, ofa! IVT Victory Company Limited tunakubusti kwa ofa isiyotoboa mfuko wako kama ifuatavyo. Tuna audio records, tunafanya audio mbalimbali. Pia tuna video production, tunafanya video zenye ubora wa kimataifa kama vile muziki, movie, kitchen party, birthday, send off, harusi na matukio mbalimbali. Pia tunafanya editing za aina zote. Tunao wataalam wenye ubobezi wa hali ya juu. IVT Victory Company Limited tunapatikana nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam. Wasiliana nasi kupitia nambari jumlisha 255718023 191 au kwa barua pepe internationalvictoryoftalent@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.